Wandugu, amjambo. Leo ninakuwa na shukrani kwa Mungu kwa isa ambao Mungu ametujalia nyinyi Washimbi kufikiria kitu kama hiki ambacho tunapatikana hemo kwa saa kama hii. Wengi labda wanaweza wakafikiri ni Diallo ameambia wandugu zake wamfanyie kitu sawa hiki. Hapana. Kwenye jamaa imewaza juu yangu, ni wenyewe wamewaza. Kwa ajili ya nini? Sababu kuko wakati mmoja imefika tayari kama niko marehemu, lakini wakaona kama haiwezekani mtu kama mimi wasemee kwa sanduku. Na ndo leo ikiwa tunakusanyika humu, ni jamaa ndo limewaalika, haiko Diallo amewaalika, na mimi wamenitumia invitation kama nyinyi ambao mmepatikana katika mkutano huu. Kitu nitawakumbusha ni hiki, na kesho kitakuwa kuko inji 11, kuko inji 11, kuko inji 11, kuko Kongo, kuko Kongo Brazza, kuko Central Africa, kuko Sudan, kuko Uganda, kuko Kenya, kuko Rwanda, kuko Urundi, kuko Tanzania, kuko Zambia na Angola. Ni nchi 11. Siku ziko mbele mtaona ma invitation nitawatumia kwa ajili ya hizo nchi. Mimi deja nina invitation mbili kutoka kwao. Wanaandika kwa invitation hivi: Notable Lungwe Rwindangabo Diallo, opérateur économique chrétien à Uvira. Kwenye hivyo vimefanyika, wewe na mimi hauwezi ukafanya na hauwezi ukafahamu. Ile iko baadaye mtaiona, na ndo wakati sababu ananiandikia niwajulishe. Itakuwa hapa Uvira ni watu wawili, ni mimi na Muhato maire de la ville. Hiyo nani inaisha kuwa hapa Uvira, ndio itakuwa ya kwangu, ya wengine wenyewe itakuwa kunionore kufuatana na vile maisha yangu wamegeuka geuka kuuliza kweli bila kufichana. Wa ndugu zangu, nataka kuambia hivi, mimi ujana wangu nikiwaelezea mtazani ni blague. Huyo mke mnayeona hapa na mama yangu mzazi haoni tena, ndo maana leo hakufika humu, haoni tena. Yeye na mke wangu hakuna siku waliniambia unazoea wa ndugu zako wale, unazoea wa ile vitu mnasikiaga vya bulozi vya nini, kujamaa langu haviko, ile kujamaa yangu haiko. Niliokoka na nikabatizwa 72, nilikuwa deja na mke wangu mwaka mmoja, mpaka leo niko Mkristo, siyatengoga hata siku moja. Na katikati yenyu mwenye anaweza sema mimi mu maisha yangu nilishaongea na bibi yake mambo ya uongo uongo, ni uongo. Mtu akisema ile anawaambia uongo. Mungu alinisaidia na nikaokoka. Nimezaa watoto 10, garso 7 na fille 3. Garso moya ndo alikufa, aligongwa na gari Kiliba. Me bengine wote mpaka isa wako. Na kwa ajili ya ile napenda kuambia batu ya Uvira bashe wivu kama vile maire de la ville alisema. Sasa Mimi kama Diallo niambie ni bunduki nitafute mo nini? Juu natumwa na watu wanakupanga kama vile mtoto wangu alishatoka kusema, wewe utani Diallo utamuweza? Mimi hapo naniona niko Mfuliru na meme ta niko mushi. Na niko mushi. Haiko vitu vya blague kusema utakunikamatia kushingo. Hapana. Hapana kufanya blague na Diallo. Mimi maisha yangu ni maisha ya Mungu alinipatia. Huyu mke wangu ni naye hata siku moja haya pikaga chakula kama vile wanasema ngageni deke samali kazuani. Hapana. Yeye tangu 71 mpaka hii sasa tunazungumza iko kumafiga ya mama. Iko kumafiga ya mama. Ha? Sasa nyinyi huyo kusema mtu anakupanga, tukitaka dossier Diallo tumredikize mbele ya watu, tumwekelee bunduki. Utanikelee bunduki wewe kama nani? Na ile dossier mtoto wangu alisema inaendelea. Sababu haiwezekani mtu zingie mtu kitu kenye hana nacho hata siku moja. Na mwenyewe anawaza vile ngwe labda mali mimi mali nimeipata. Mimi sikusoma, ni vita imetuma mimi sisomi. Vita ya 64 le 15 ilinikutana niko mu 5e primaire. Deja tulikuwa tulishafanya trimestre 2. Vita ya Mlere ikafika. Tuko kwetu Mangwa. Sasa ile wakati tuko Mbya Mlere, Mbya Mlere, Mungu akafungula mlango, nikaanza kufanya biashara. 64. Hii teritwari tatu, Uvira, Mwenga na Fizi. Meme Mubembe kwenda kwa Itombwe, nadhani hakuna mwenye anaweza jua njia zenye ninaweza jua kuliko Mubembe. Tumetoka Mangwa ni juu ya vita ya ndugu marehemu Mshubazi, ndio ilituma tukateremkia Kiliba 74, ndio tulifika Kiliba, tukafanya biashara pamoja na bashabiki yangu tukafanikiwa. Lakini waamuzi kutoka Bukavu wakaja kuiba ile mali, lakini wakawakamata wakawaua. Nimefanya Kiliba miaka 15 na Kiliba nimeuza mtukari. Mseptansengi deja nilikuwa na gari ya jaune ya vatiri. Sasa ile batu ya Uvira kwa banasema oh kwanga bakoko ile mali natoka mimi nikilinape batu hiyo kilinape itanifanyia nini? Benye niko nabyo nitabibeba wapi? Bandugu yangu, mwashi mambo ya uongo. Mimi kitu mu maisha yangu Kenya hakiko hatona patrola roho yangu sahi. Sina wivu juu ya maisha ya mali ya mtu mwingine. Sina wivu. Kama Mungu anakujalia ni haki yako, na mimi Mungu akinijalia ni yangu. Lakini lale niko nafikiri juu ya shifre. Mimi hapana. Kwangu shifre hakuna. Bila hapana. Mimi hakuna. Hivi mimi mtoto alishasema inabakia ni kula. Na ndio vile tu. Tena kwenda kufanya biashara. Nimefanya biashara miaka 57. 64 ademiri hii wakati marehemu manyana yangu anakufa kidogo, nikasema maana nyie na mali yenu mubakie. Kumbe mali haiwezi fanya kitu. Kama ingekuwa mali kama manyana hakuenda, lakini ameenda na mali iko, na mimi nawaachia muangalie vile sasa mtajere maisha, mwe mnatulisha na mama yenyu. Na ndio vile nataka kuambia wandugu wenye kuwa hapa wa mbali na karibu, hiyo habari yenye wamesema ya bunduki 32 anifanye mo nini? Nifanye vita, nifanye nini? Mali yangu yote mimi iko hapa Uvira. Nifanye vita Uvira, manyumba zote ziko hapa, ufugaji iko hapa, labda Kalemie ndio nilishauza ferme kule, ndio kuna kwa ngombe zingine. Sasa koma mtakuwa kugeuza bongo, mnaenda mnapandisha ni vile leo ndio maana. Hapana, mwache msie kufia na zambi za bure zenye mtu hata hungama, zenye mtu hata hungama. Ile ya kusema Diallo iko na arme ya vita, Ya kukidnape batu wa kwenda Bukavu. Mutam, mie niko miaka 7 sifiki kumararo yangu hapa chini ya runingu. Miaka 7. Juu ya nini? Benye kwa mpole balinitumia habari kama bataniua. Sasa kama mie ningekuwa na zangu mbundusi wangeniua. Na wauliza wa ndugu zangu. Kama ndo ile sasa muwe mnakamata mtu vile alivyo. Na jamaa langu ninawashukuru sana kuona wamefanya kitendo kama hiki kwa kunionyesha mbele ya watu kabla na mie nikingai na pumuzi. Hiyo pumuzi ni ya lazima. Na ninapenda watu wa Uvira, wananipenda sana. Hata wakati nimegonjwa nilikuwa kukira. Warundi wakauliza huyu mwenyewe amegonjwa ni nani? Kuona umati wa watu unakusanyika hivi kuya kumwangalia. Wakasema ni notable, notable wa mwingine. Na ndio vile bandugu yangu, nashukuru jamaa langu la Bashimbi kwa kufanya hii kitendo. Na kweli mimi sikutoka karibu na jamaa. Nikikumbuka baba yangu Ndasubizwa, na ikiwa niko ameniachia maneno mbili. Alisema mtoto uko fula. Ifula mugiji mukifuliru. Manake kabisa uko mtu mzima. Na siku nilihamia hapa Uvira, walinishindikiza wapasteri 6. Iko kama vile Ibrahimu balimubeba fasi ingine. Na wakati walifika kunyumba pale ku territoire, kuna panga wa bazungu bakura rouge. Papa Ndasubizwa akakamata Biblia akasema Mwanzo sura 12 na mstari pale pale ya kusema ataka inishukia nao watamshukia, na ataka inipende nao watampenda. Na ndio vile ninaishi kwa ahadi, mtu asidanganyike. Iko sawa vile pastor wangu ametoka kusema, na ndio ile mtu akitaka kupata shida ufate mwenye anabarikiwa. Na ndio vile mimi niko hapa ni kwa ahadi, na watoto yangu bataendelea vile vile. Hata mzala baba alisema wewe watoto yako batakuemelea, na hivi wanaanza kuniemelea. Hata mke wangu anaanza kuuliza, oi, mbona huniuzie tena manguo? Nikasema nitauza ya nini tena? Batoto ngambo na ngambo manguo inatoka. Sasa nitatafuta manguo ya nini tena? Asante, Mungu awabariki kwa hii mambo yote mumefanya, wenye tumeita mumefika, anduka mnatuonore, mnaonekana sawa. Na baadaye nadhani hiyo vitu nabambia vitafika, tutavifanya. Maletre iko deja iko munyumba. Nisie ndio nabakia tuwa ite mkuje sasa mtupatie hiyo mapete kama hii ya kwenyu, kama ya mna gani. Mungu aendelee kuwabariki kwa wale. Asante sana.
Wow. Naitwa Lablonde Divine Mariana, mtangazaji kutoka AC Company TV. Na hii ambayo unaiona ni AC Company TV ambayo ni chaguo la wengi.